Maana ni siku ambayo imetoka katika moyo wako, ni siku ambayo haijapata kuwako tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Na Bwana umeandaa jambo jipya leo kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Bwana ukaseme na mioyo yetu, Bwana ukaseme na nafsi zetu, Bwana ukashuka usike na miili yetu pia, e Mfalme, iliyo katika hali ya kuharibika. Bwana kutana kila mmoja mmoja, Bwana kutana kila mmoja mmoja, ya kwamba siku ya leo asiwepo mtu hata mmoja atakayetoka nyumbani mwako kama alivyoingia. Sarababababotaba rikababababosiribabota mayerabosarabababota rikorababoshandrababos.
We still continue on the prayer line. Here's a lady, a young girl. She's getting deliverance. She's getting deliverance. She's getting deliverance. You can see she's stretching her body. Something like fire moving in her body. Fire is moving in her body. Fire is moving in her body. She's not willing to touch the prophet. You can see.
Kumbuka amefumba macho.
She doesn't want the prophet to come closer. You can see she is possessed, but now it's time for deliverance. It's time for these demons to leave. It's time for demons to leave.
Haya, Masawe mwachie haraka.
Leave her right now.
Hatutoki.
Leave her right now. Leave her right now.
Hatutoki.
Kwa Suguye hapa au pengine.
Hapa, hapa.
Masawe mwachie haraka.
Leave her right now.
Out! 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 Mighty name of Jesus. Out! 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 Out!
They're going down. You can see she's gone down. She's gone down. She's powerless. She's powerless.
Eh? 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 Ashira bra. Reka shabra. Alaka bashara. Leka shabra. Elaka bashara. Shalaba. Shalaba kalabasha. Ilo sila basha.
Now they are shaking.
Ila shalaba.
You can see how this young lady,
Majini yote ya Kiarabu.
Aisha!
Haya.
she touches. They're crying, they're going down.
Anaitwa Aisha na Sada. Zurufa huyo anaitwa. Sulfani.
Those are evils.
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto! Kwa jina la Yesu.
Fire! In the name of Jesus.
Moto! Moto!
Fire!
Moto!
Fire! They're tired. They want to leave. They're complaining.
Eh? ايش اللي الحالة؟ كالهابر هاشا.
They're complaining.
ايش الحالة؟ آه؟ شيك الحالة بال. أنا سأل بال.
Calling for help.
Atoke mtu!
You can see demons are calling for help, but it's time for deliverance.
Atoke!
Fire. They're under fire. They're under fire. They're under fire.
Atoke, atoke mtu, atoke mtu. Lazima tusaidie, lazima tusaidie. Tumepewa na bibi yake na babu yake, lazima tusaidie. Unatunyang'anya kwanza wewe nani? Nilikuwa nimesahau. Aha. Nilikuwa nimesahau pointi. Unatunyang'anya huyu mtu wetu ukiwa kama.
Watch your screen.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Aisha.
Aisha.
She's called Aisha.
Kwa nini unasema unatunyang'anya mtu wetu wewe kama mko wangapi ndani?
Sisi tuko saba tu natuhangaikia.
There are 7.
Wa kwanza jina lako nani?
Mimi Aisha,
Who is that?
Wa pili?
First one,
Sada,
Wa tatu?
Sada,
Najma,
Wa nne?
Najma,
Nasra.
Wa tano?
Nasra,
Wanakutosha.
Wa sita?
Madam First.
Sisemi tena.
Bibi yuko wapi hapo?
Bibi yuko katulia mwenye kantuma.
Babu,
Babu huyo huko hata tuko naye hataki mambo yetu.
unajua uko wapi hapa?
Hapa bibi.
Do you know where you are?
Hapa.
Mko wapi?
Hapa nasikia naungua ungua sipaelewi elewi.
She's feeling fire. She's on a fire.
Unasikia unaungua ungua tu lakini upaelewi.
She's on fire.
Alafu sipaelewi.
Uko wapi?
Where are you?
Hapa kuna mtu huyu mmoja mimi ananikorofisha.
And who is
Yupi?
Huyu hapa.
that?
Yuko wapi?
Unataka nikuoneshe?
Nionyeshe.
Huyu hapa.
Mbona umefumba macho, yuko wapi?
Is showing prophet that is the one failing them.
Sasa inaniumiza mimi siangaliagi mwangani.
Is the one fighting against them.
Sasa ngoja kwanza tuongee tukubaliane. Unasikia? Tuelewane, tuachane. Unatuchukulia mtu wetu umetupa wewe baba.
Tufanyaje?
Tunakubaliana.
They want to cooperate with the prophet.
Ehe. Mimi nakwambiaje? Rehema wa kwetu sisi. Wewe unachotunang'anya? Kwani umeambiwa tunyang'anye? Hilo ndio swali langu kibibi.
Sasa kwa nini mnamtesa?
Mimi si mtesi.
Why?
Ila
Basi tu si tutafuta tabia oda ya bibi yake.
anasoma huyu.
Huyu anasoma Shauri Tanga High School.
Shule gani? High school. Yuko form ngapi?
Yuko form 5 atagamia kuingia form 6.
Amepata division ngapi?
Form ngapi?
Form 4.
Form 4 amepata 4 inayopatana na 0. Tumeamua sisi.
Unafikiri ni maksi zake hizo?
Sasa sisi ndo tumepanga sisi, kwani tunapangiwa?
So they made her fail.
Kwa hiyo nyewe ndio mmempa hizo maksi.
Sisi hatutaki huyo aende shule atusaidie kwenye shughuli zetu kama alizofanya mwaka huu.
Shughuli gani hizo?
Si anaagizwa, anatuletea damu sisi.
Analetea damu,
Anatuuzia mikufu yetu na hereni tunapata wateja.
Anawauzia vitu vyenu na heleni. Alafu
Watu wanavaa hereni tunawapata na sisi tunakuwa kampuni kubwa.
kwa hiyo wakinunua heleni watu mnawapata.
Tunawapata hivi wasichana jifanyie eti warembo.
Zile heleni zina nini ndani yake?
Zile hereni ukivaa tu hivi babu na lako.
Zina nini? Wakivaa tu wamekamatwa. Niangalie mimi.
Mwanga mwambie usinimulike mimi nitakuangalia.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, out!
Out! Out!
Toka!
Out!
Toka!
Out!
Toka!
Out!
Toka!
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Out! Out!
Jina la Yesu.
Out!
Toka!
Out!
Toka!
Out!
Toka!
Out!
Toka!
Out!
Toka!
Out! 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 Baharini wote! Baharini wote!
The sea! To the sea!
Baharini wote! Out!
To the sea!
Out!
To the sea!
Out!
She's just surprised.
Uko huru Rehema, simama juu.
She doesn't know how she came down.
Simama juu Rehema. Mungu amekurumia.
She's afraid. She doesn't know how she came down here. She was under the influence of the spirits.
Nipe mkono wako. Mlete hapa. Mlete, mlete. Njoo, njoo usiogope.
Don't fear. You're free.
Usiogope, usiogope, usinikimbie.
You've been delivered. You're delivered.
Niangalie Rehema, fungua macho.
You're delivered.
Ujambo?
Sijambo.
She's very exhausted.
Umechoka, pole mwanangu. Naomba hayo maji nimnyweshe.
Sorry.
Usinishike bibi atanipiga.
Hawezi kukupiga tena. Kunywa maji haya.
Take her water. She's been delivered.
Kunywa.
She's free now.
Kunywa, usiogope, kunywa. Fungua macho yako niangalie. Usifunge macho, usifunge macho. Usifunge macho. Haya.
She's free now.
Asante Yesu kwa ajili ya Rehema. Rehema, nipe mkono wako.
Thank you, Jesus.
Njoo. Njoo Rehema. Fungua macho yako, usifunge macho. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
You can feel the power in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Angalia kidole. Kwa jina la Yesu. Haya.
In the name of Jesus.
Nendeni kule kule. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Rehema, you can stand up.
Ukiangalia skrini yako vizuri anavyoamka, utajua kwamba huwa anakuwa wapi. Rehema, simama.
When you look at your screen, the moment she comes up, you can understand where she has been.
Simama juu Rehema. Nipe mkono wako Rehema. I'm helping you now. Okay? Okay. Open your eyes.
Nimekushika.
Open your eyes.
Fungua macho yako.
How old are you?
Una miaka mingapi?
How old are you? Huh?
Una miaka mingapi?
Miaka 18 tu.
18. And where do you live?
18.
Moshi.
Unaishi wapi?
Niangalie basi.
Moshi.
Niangalie. Unaishi Moshi.
Look at me. Look at me.
Ndio.
Aha. Unajua hapo uko wapi sasa hivi?
You know where you are?
Yeah? Hebu fungua macho vizuri.
Sielewi.
Do you know where you are?
Haya, angalia vizuri.
Where are you now?
Kanisani.
Kanisani, eh?
In the church.
Ndio.
Na wewe umetokea wapi?
You're from?
Mimi nimetokea Moshi.
Eh. Umetokea Moshi.
You're from Moshi.
Na unasoma wapi?
Where?
Shauri Tanga.
Shauri Tanga iko wapi?
Iko Rombo.
Iko Rombo.
Look at me.
Baba na mama yuko wapi?
Mama iko Rombo, baba alifariki.
Mama yuko Rombo, baba alifariki.
Ndio.
Masawe alifariki.
Ndio.
Aha.
Pia bibi alifariki na babu, lakini bibi namuona.
Bibi na babu alifariki, ila bibi unamuona.
Bibi yupo.
Keeps on watching, he keeps on looking at the far.
Unamuonaga wapi bibi? Usilie. Unamuonaga bibi?
Bibi nikikuwa nyumbani yupo, nikienda shuleni yupo, hata hapa yupo.
Hata hapa umemuona.
Bibi yupo. Acha niseme tu.
Sema, sema. Sema Rehema.
Bibi yupo.
Aha.
Na bibi alikuja, alikuwa amekufa lakini akaja.
Aha.
Akasema anahitaji damu ya mtu ya health.
Eh. Eh.
Akaona hiyo iko sweet ni yangu.
Eh.
Akasema anataka, akawa anainywa.
Eh. Eh.
Kutoka hiyo siku sijawahi kupata hedhi tena mpaka leo.
Oh.
Na ananiagiza leo, ameniambia nigonganishe gari naenda Arusha.
Oh. Eh. Eh. Ugonganishe gari unaenda Arusha.
Ndio, kwa sababu ya damu ya kuja kupambana na madhabahu yako.
Okay. Kwa sababu ya
Anatafuta nguvu.
kupambana na madhabahu yangu.
Ndio hiyo damu ametuma.
Amechemka vibaya.
Ananilazimisha.
Kakulazimisha.
Mchungaji,
She forced you.
Eh.
sikufichi kama ni watu nimeua wa kutosha.
Niambie. Umeua watu wa kutosha.
Sitaki tena ukweli.
Utaki tena.
Sitaki tena watoto, mimba nimekula za kutosha.
She has killed a lot of men. She has
Mimba umekula za kutosha watoto.
Ndio.
eaten.
Sema, sema chote ndio unapona, sema.
Nimekula mimba nyingi this time.
Ehe.
Nimegonganisha magari nyingi kwa hii mwisho wa mwaka.
Umegonganisha magari mengi mwisho wa mwaka huu.
Mingi tu. Princess Muri huwa na Noah.
Ehe.
Au mimi ndo nilisababisha hiyo kitu.
Eh.
She's the one who caused.
Na saa hii niko na plani ya bibi kichwani.
Uko na plani ya bibi.
Ya bibi. Kuko na huyo msichana anaitwa Bahati.
Ehe.
Ni msichana anko wangu.
Eh.
Nimetumwa na yeye nikamate kizazi.
Ehe.
Usiku ya leo kuna dawa natakiwa nimpatie.
Usiku wa leo.
Ndio.
Ah, leo mwisho.
Anatakiwa afanye eti kazi na sisi.
Ah.
Hiyo Bahati na iko hapa.
Eh.
Hebu iombe isifanye.
Kule kule aliko hawezi, Mungu anamlinda, malaika wapo sasa hivi.
Pia kwa huu mkono wa kushoto nilipatiwa ufunguo.
Ehe.
Huo ufunguo nikiamua kwenda popote naenda.
Aha.
I can be in two places at the same time.
Anaweza kawa sehemu mbili kwa wakati mmoja.
You can go to the two places at the same time.
Yes, naweza nikuwa hapa kwa madhabahu, nikuwe Singida, nikuwe Gambush, nikuwe na mama nyumbani, nikuwe na bro.
Aha. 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 Aha.
Hivyo hivyo tu, yani nakuwaga mahali pengi mtu mmoja, yani sijui nini.
Ah, wait, walishakufanya kuwa mchawi wewe. Mlikuwa unachukua mimba za miezi mingapi Rehema?
People are conceiving.
Hiyo mtoto akiwa mlaini miezi 5, miezi 6 naweka kwenye sahani na kula.
5, a forest of 5.
Sisubutu kujiangalia kwenye kioo, mwaka inaisha, wala sisubutu kuangalia moto. Unaniona hivi msichana siangalii kioo maisha yangu yote. Nikiangalia kioo naona sura ya bibi tu, si yangu.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo huwezi kujitazama kwenye kioo.
Siwezi, yani siwezi. Hata kuandika, nikitaka kuandika kitu cha Mungu Mungu, anakuja Aisha Usada anaandika.
Nakumbuka kwa
Ehe, toa mkono usoni.
sikusoma shule. Yaani nilienda shule mwezi wa 6 form 5.
Hukusoma shule.
Sikusoma, hakuna kitu nilisoma. Yaani nikikaaga tu napata hizo oda za kufanya kazi. Lakini imefika kwa examination nikaambiwa choose mtu unaweza ajua atakujazia. Nika choose.
Ukamchagua mtu wa kujazia mtihani.
Nikamchagua mtu yuko bright sana.
Yuko bright, ana akili sana.
Hakuandika kitu kwa mtihani yake, alikaa kunijazia mimi. Ndio kitu ingine mbaya mbaya.
Kwa hiyo ngoja, ngoja kwanza Rehema, ulimchagua yule mtu ambaye ni bright sana kuliko wote.
He chose the brightest person
Alafu yeye mwenyewe akaanza kukujazia mtihani wako bila yeye mwenyewe kujijua.
and he started feeling.
Kujijua, yeye anakaa tu anaandika kwake, lakini anajaza kwangu. Mimi na relax tu pembeni.
Sasa wale wasimamizi wale mainvigilator wakuwa wanakuuliza maswali, mbona uandike?
Mimi nikiamua mtu asinione, anioni yoyote.
Pigie Bwana makofi.
Nabii, madhabahu yako ina moto.
Madhabahu yangu ina moto.
Nakaaga kwa madhabahu ya watu wakifanya ibada na wasinione. Nimetry a lot of time to standing here. Akipa na waka, sijaweza.
Amen. She cannot stand here because there is a bright light.
Usicheze na hapa. Fanya takataka zako huko, lakini sio hapa.
Waambie,
Hii madhabahu imeunganishwa na mbinguni.
waambie, waambie wasijaribu.
Niwaambie
Waambie wasijaribu, wakijaribu wanapasuka.
msijaribu, mkijaribu mnafanya nini?
Mnapasuka.
Kuna hiyo kanga ya bibi amenipatia, kuna kanga bibi alinipatia, kuna kitenge, kuna kitambaa ni red, kuko na pete.
Kanga bibi alikupatia. Iko wapi?
Pete sijui pahali iko, ila iko ndani. Hiyo pete nikitumia tu kijana yote nafaa naona ni mcool, ni mswiti. Akiona hiyo pete lazima akuje usiku, na kama ako na mke atasahau hiyo mke wake.
Anakuja kwako wewe.
Lazima nitafute na yaani anaona mimi ndo ice cream.
Anakuona wewe uko sweet.
Si kitu anakulaga madudu. Si kitu anapenda. Bibi ameoza, nimwambie tu ukweli huyo kijana.
Bibi ameoza.
Ameoza.
Jesus, I cover you in the blood of Jesus.
Ninamfunika kwa damu yako. Malaika watakatifu kutoka mbinguni, ninawaamuru mukamlinde Rehema kuanzia sasa, katika ufahamu, katika kichwa, katika mwili mzima.
That the holy angels from above, I command you to protect Rehema from now, from the head up the whole body.
Mukamlinde kuanzia sasa, pande zote, pande zote, pande zote, pande zote, pande zote.
You protect her from now. All the angles, all the angles, all the angles, all the sides, that the glory of God shall stand on her.
Utukufu wa Bwana ukasimame juu yake kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Unaona anavyokuna?
You can see she's scratching her body.
Angalia, hizi ni alama za chale.
On the screen,
Wakati naamuru malaika wamlinde pande zote, walikuwa wanafuta maagano ya chale hizi na uchawi huu.
one prophet,
Unaziona mwili mzima? Unaziona?
the whole body. You can see the whole body. She's got cuts, and these cuts are connected to the covenants with dead persons.
Unaziona? Unaziona? Unaona huku mgongoni?
You can see.
Unaona hii michirizi?
You can see her body.
Hii ni milango ambayo walikuwa wanaitumia wakati mwingine kuingia na kumbaka.
They used to enter her and defile her.
Kama utasema Nabii Suguye anaigiza kalagabao, shauri yako na kizazi chako.
If you think that we are acting, that's your problem.
Mimi najua niko hapa, Mungu ameniita kuwasaidia watu.
That's your problem. But I know God called me.
Hii ni final touch hapa leo. Huyu ndio mguso wake wa mwisho hapa.
This is the final touch of her.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Ninafuta alama zote katika mwili kwa damu ya Yesu. Chale zote katika mwili zinafutika.
I erase all the cuts on the body.
Angalia alama za vidole. Hizi ni alama za kichawi za kuomba nguvu.
Look. Those
Moto wa Roho Mtakatifu.
fire the Holy Ghost.
Tukiondoka ataongea tena.
Moto wa Roho Mtakatifu.
The fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Tutarudi jioni. Lazima
Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu.
The fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
The fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
The fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Rehema, simama juu.
Rehema, you can stand up.
Umemwona? Nasikia Rehema. Hapo umekuja na nani Rehema?
Nimekuja na brother yangu Isaac.
Isaac uko wapi?
Isaac, wherever you are, you can stand up. Come in front.
Isaac, njoo Isaac. Eh?
He's your brother.
Eh? Umechoka unataka kukaa? Haya kaa. Isaac. Ujambo?
Sijambo.
Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Huyu ni nani yako?
My sister, yeah.
Your sister. Na mmetoka naye Moshi? Oh.
Nimetoka naye Moshi kuanzia alivyofunga shule mwezi wa 12. Alikuwa uncle alikuwa ameagiza aje huku, lakini nyumbani akawa hataki kumsikia mtu yoyote, na ukimweleza habari za kanisani hataki kabisa.
Mm. Mm.
Dakika mbili hiyo hiyo mnagombana na anakuchukia, yaani anakuchukia na hataki kabisa kukuona.
Mm. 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 Mm.
Lakini nilivyoenda mimi nilikuwa Dar, by that time nikaenda kwenye graduation Moshi.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwenye graduation nimemaliza graduation nikarudi nyumbani Moshi Rombo, ndio nikawa nimekaa naye, nikawa najaribu kumshawishi kwenda kanisani.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Tukaenda Moshi kanisani kule Moshi mjini kwa nabii mmoja.
Mm.
Tumeenda kule ameombeombewa. Imefika the last time tumeenda kwenye mkesha wa mwaka mpya, akawa ameongezewa power ya kwenda kupambana na nabii.
Mm. Mm. Mm.
Tumefika pale kwenye mkesha maombi, muda wa maombi umefika, akaombewa, akafight sana na nabii katika kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa roho ya Mungu na roho ya giza.
Mm. Mm. Wa kiroho eh. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku vita ikawa imesizi. Alivyokuja kuniambia mwenyewe baadaye, kaniambia my bro, yule haniwezi tena kwenye fight.
Mm.
Nilikuwa namuogopa mwanzoni, lakini sasa hivi siwezi kumuogopa tena.
Hamwezi uwe nabii kwa sababu aliongezewa pao.
Na aliongezewa power.
Eh.
Baada ya kuona hivyo nikajaribu kumshawishi kuja huku Dar kwa anko, ndio tukaja almost kama wiki iliyopita.
Mm. Mm. Na unavyomuona sasa hivi hapa wakati wa maombezi, nini ulikuwa una experience kwake?
Kwa mimi nina experience yangu nilionayo ni kama huna ukweli roho wa Mungu, hawa wadudu hawawezi kumtoka.
Mm. Mm. Mm.
Ila kwa kiasi kikubwa na imani sana na wewe nabii umemfungua sana
Mm. Mm.
Hallelujah. The brother trusts prophet.
kabisa.
He can see the changes. He can see the changes.
Aya, dada yako atakuwa vizuri kabisa.
Your sister will be okay.
Na hapa alipo anataka arudi nyumbani Moshi, lakini mimi ndo kama namchelewesha.
Hapana, usimpeje kwanza Moshi sasa hivi, sawa eh?
Sawa.
Nisikize mimi kwanza, anatakiwa akae siku zisipungue 21.
Hamna shida nabii, nitamshawishi.
Sawa? Sawa. Asante sana. Tumpigie makofi brother.
Clap the hand for brother.
Rehema? Rehema, simama juu. Eh? Unasikia? You are not?
Eva, I'm Sada.
Who are you? Sada from?
Fight. Nasikia hii vita imekaa mbaya sana, acha ni test na wewe.
Aya, simama utesti.
Okay.
Simama utesti. Aya. Eh? Eh?
Usikuje. Usikuje closer, kaa huko huko.
Nisikuje closer.
Kaa hapo sasa. Wewe unatumiaga nguvu ya kulia.
Aya. Eh. Eh.
I walk with this.
Aya. Eh. Eh.
Try na mimi ni try.
Aya.
Mbona hufanyi vita napigana mwenyewe?
Sasa wewe una fight na mimi?
Na wewe unyoshe mkono wako wa kulia.
Ah ah, wewe fight tu.
Ah, mimi sipigani na mtu hapigani.
Oh,
Tuna test usiniue.
Eh?
Tuna test usiniue.
Eh?
Tuna test usiniue.
Tuna test nisikuue.
Umeua dadangu. Sitaki ujinga uniue.
Nimesha dada yako. Lini?
Si sasa hivi hapa.
you've killed my sister already.
Kwa hiyo wewe umetokea Nairobi.
Mimi natokea Mombasa, si Nairobi.
Nilizani anadanganya. Atokea wapi?
Mombasa.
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 Haya, mimi nimesimama hapa, umesema unataka kufight, haya basi.
Tukubaliane, nikikushindwa na epa.
Eh. Eh. Okay.
Ukinishindwa epa, tusiuane. Moto wako na
But you don't kill each other.
Haya, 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 haya.
kamati channel yako.
Ni noma.
Hallelujah. He says he can't. Yes. Your trouble. Hallelujah. The demons have confessed openly that prophet is not someone to be tampered with. He's a real man of God. Yes.
Kai, we ni noma.
Eh?
Nyewe watu mnakaa na huyu mtu, huyu mtu ni noma. Acha ni test tena.
To call for assistance from demonic world. He's failed. He is failed. He's failed.
Acha niepe.
He's already surrendered. He's decided to go. There he goes. Demon is leaving. They are leaving right now. They are leaving right now. That's how they are gone. Goodbye. Yes. Hallelujah. But
Tushamuua wa pili.
yes. Rehema, you can stand up.
Rehema njoo.
Rehema, stand up.
Niko hapa. Rehema, mbona ulikuwa unataka kufight na mimi kwa nini?
Why did you want to challenge me?
Nimekukosea nini?
Why?
Mimi sijafight.
Ulikuwa unataka kufight na mimi?
She says she has not challenged the prophet.
Mimi nimeambiwa tu niangalie.
Eh?
Mimi nimeambiwa niangalie.
Umeambia tu uangalie. Eh? Wewe umesema kwamba umetoka Mombasa.
You're
Mimi
Eh.
trying to say that you're from Mombasa.
Na ukasema kwamba nimeshamuua dada yako. Kwa hiyo unasema nimekuja kufight na wewe.
You've killed your sister. And now you want to kill.
Sasa umeua tena dadangu.
Mimi sijui.
I don't know. But you say it.
Sister yangu umemuua.
Mimi sijui. Kwani wewe ndio ulikuwa unaongea?
She confessed she was not the one.
Si mimi nabii.
Nani sasa?
Hapa panakaaga na watu wengine 7.
Ah, sasa wewe umesema kwamba ukasema kwamba na fight na wewe.
You can see now. She was not the one.
Si mimi.
Wewe ulikuwa una fight na unasema tu test na
Mimi nimekaa pale naangalia.
She wasn't the one. So you can see demons have left.
Rehema, niangalie.
Rehema?
Haya tu fight sasa. Tu fight.
How?
Mimi siwezi nipigane.
Rehema, unajua Kiarabu?
Hapana.
Eh?
She says she doesn't know Arabic.
Hapana. Sijui. Ila kuna muda ukifika
She doesn't know completely.
Eh.
saa 6:22 mchana mpaka saa 7:14 najua Kiarabu muda huo.
Eh. Eh. Saa 6 na dakika 20
It's only during the time.
22, hata kama niko darasani mwalimu anafundisha mpaka saa 7:14 mchana naongea Kiarabu na nafanya vitu vya Kiarabu vyote na natafuta shungi na tanda hivi.
mpaka unaongea Kiarabu. Shungi unatanda hivi.
Ndio.
You can see.
We nani?
Mimi Nasra.
Eh. Nasra.
That's a third person. That's a third demon.
Yule wa kwanza alikuwa nani? Aliyeondoka?
Asha.
Na hasira na wewe sana.
Eh? Eh?
Na hasira na wewe na kuchukia.
Unanichukia mimi?
Ndio.
Ah, niangalie basi.
Just remember, there's
Nikuangalia na kuchukia.
Eh?
7 demons in her.
Eh?
Nikuangalia na kuchukia.
Already 2 have left. They are remaining 5.
Umeua dada yangu, umeua dada yangu mwingine.
Eh.
Usijui unataka nini? Speak out.
Geuka huko.
Nasra.
Unataka nini leo?
Mimi acha nikwambie tumalize upesi.
Eh.
In short.
Eh.
Tuachie Rehema.
Eh?
Tuachie Rehema.
Rehema ndio nani?
Rehema.
Ni yupi huyo?
Umfahamu?
Eh.
You don't know Rehema?
Mwambie Isaac akuoneshe.
Nimwambia zake anionyeshe. Wewe ni nani?
Mimi Nasra, umetoa wawili.
Watu. Mhm.
Tuko ngapi sasa hii? Tuko 5.
Aha.
Achana na bibi ajaja.
They are remaining 5.
Aya. Geuka huku, geuka huku. Geuka huku.
Look this side.
Unajua wakati wa kuongea na wewe haupo.
Sasa unataka na mimi uniue?
Nataka upambane na mimi, unipige.
Hapana, jaribu wewe alafu ni feel.
Mimi nataka wewe.
Nikifeel na fight.
Mimi nikijaribu utakaa.
Umemwambia dadangu aanze, kumbe umemsoma, ukamjeruhi.
Mimi nikijaribu utakaa.
Jaribu.
That wants to challenge the prophet. Wants to challenge the prophet. Look at the fingers. Demonic signs, you can see. She's trying to defend herself of the prophet. There's fire. Fire burning Nasra.
Biraj, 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 Biraj.
That is Arabic Demon, Arabic demon. Look at her signs.
It's better to die. Kwa wao si kuepa hapa, nife ufe.
We acha upuuzi wako.
She's tried. She's powerless. There goes the third demon. It's coming out of her. It's going out. Of the power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost destroying her.
I'm going. Naenda kutafuta nguvu. Lazima nije.
Destroying
Lazima nije. Huwezi ukanipotezea dada yangu wawili.
destroying her.
Kelhere tulharatu. Mushko hahelerti hararam. Hala akbar.
She's gone out. Rehema, stand up. Rehema, stand up.
Simama juu, uko huru Rehema, simama juu.
She's under deliverance.
Rehema, mbona ulikuwa unacheza ngoma hapa za kiajabu ajabu?
Why were you dancing?
Sijacheza.
Eh?
Sijacheza.
She didn't dance.
Ulikuwa unacheza bwana hapa.
You were dancing.
Eh?
Na kiu.
Unacheza ngoma, unakata na kiuno mbele yangu.
Mimi sifanyi hivyo vitu bana.
I can't do those things
Nabii elewa bana.
Mbele ya nabii bwana unakatakata kiuno.
in front of the prophet.
Mimi nitakuwa mwenda wazimu sasa nikatike mbele ya nabii wa Bwana.
Why would I dance before the prophet of God?
Mimi sijui sasa.
You can realize that she wasn't the one, but there were demons inside her, and that the third demon has gone
Naomba maji.
Rehema,
out.
Bena.
niangalie.
Naomba maji.
Eh?
Naomba maji hata tone hivi.
Maji. Ngoja nikupe maji mazuri tu. Usijali.
Wait. Wait. Si maji hayo.
Eh?
That's anointing water. She wanted the normal water, but the prophet took the anointing water to give her. She stopped it immediately.
Wanajua haya maji kuliko hata wewe. Wewe hujui. Rehema, who are you?
I'm not Rehema. I'm Zulfa.
Zulfa.
Zophar, that the Nasra has gone out.
Aliyeondoka nani? Eh? Eh? Nani aliyeondoka wa mwisho?
Nasra has gone out.
Zulfa.
That's Zophar.
Sasa Zulfa, kwani si lazima leo uondoke ndani yake, kwani lazima ukae?
Niambie. Sisi tukikubaliana tunaondoka, ila kurudi.
Eh? Tukikubaliana?
Naondoka ila kurudi. Bibi akisema rudi, narudi.
Ehe. Mhm.
Wewe ukiniambia ondoka, mimi sina fujo na binadamu.
Haya, ondoka basi.
Niondoke. Fresh.
Haya, nenda.
Go. Go. They are going out. That's Zophar, demonic. It's gone out. You can see they have left. That Zophar has left.
Simama juu mwanangu.
Stand up, my child.
Na kiu.
Una kiu? Niangalie basi. Una kiu cha nini? Soda, juisi, maji?
Maji.
Maji.
She needs water. She's looking at the anointing. She knows this is not a water. It's anointing water.
Unaitwa nani? Wewe nani?
Naitwa Naji.
She's got Naji.
Naji.
Naji, it's another demon.
Huko kwenu joto?
The fifth demon called Naji.
Ametoka nani?
Zophar.
Wait.
Naji, njoo hapa. Geuka, njoo. Naji, umetokea wapi?
Mimi nimetokea Dar es Salaam, Kigamboni.
Dar es Salaam. Okay. Sasa unaonaje tena leo ukiondoka katika huu mwili?
Na mimi leo bana hapa nimeambiwa kimenuka venga. Sasa nimekuja kufa
She has been told that things are not good.
fight.
Umeambiwa kimefanyaje hapa leo?
Kimenuka, nasikia watu 4 tayari chini.
4 people already are down, already dead.
Unaambiwa kimenuka, watu ni tayari chini.
Nasikia watu 4 tayari chini.
Sasa na wewe unatakiwa uondoke.
We, huyo wewe. Kwanza nataka nijaribu maji yako, naomba. Maji yangu, mtu anaomba maji yako. Nasikia kuna maji huku kasheshe. Nayataka.
I can hear that there's a water that is...
Nasikia huku kuna maji.
Uliyasikia wapi?
Yes, ndo nasikia maji.
Nani alikwambia
Nimepata taarifa huko, nikija nije na moto mwingine, kuna maji yae.
kuna maji? Kwa hiyo ukaambiwa kuna maji huku Kasheshe.
Nimeambiwa ni ya testi. Bibi ameniambia ndio ukubwa. Hebu.
Haya test, haya hapa.
She's given the water. She needs to test the water.
Ngoja nikufungulie mazuri tu.
She's taking anointing water. She's taking anointing water.
Leo umeua. Ila hapa leo. Bibi yake Rehema ni kichaa sana.
Hayo maji yameshaingia ndani.
Hakubali. Yapo. Ila ya moto.
It's hot. Fire! She can feel fire.
Ni ukubwa au unajikaza, maji ni ya moto, sifichi wala nini.
Fire starting. She's now on fire. She's now on fire. She can't keep on holding the fire inside her body. She's dying. That's the fifth demon is dying now. The fifth demon is dying now. The fifth demon inside her, it's dying now. There's fire inside her body. There's fire inside her body. She can't hold. She can't keep on. She's calling for help. There's no help. She's calling for protection from the spiritual ring, devil's territory. There's no help. She's gone. Najma is gone. The demon Najma is gone. It's gone now.
Simama juu, uko huru Rehema, simama.
Stand up, Rehema. You're free.
Rehema. Habari?
Sorry. Ua, ua, ua.
Unajisi?
Bado wachache, ua.
Eh?
Ua wote.
Kina nani hao? Eh?
Kill them all.
Wamekuja wengi.
Eh?
Wamekuja wengi, ua wote.
Eh?
Kill them all.
Wamekuja wengi, ua wote.
Kina nani?
Kill them all.
Amekuja Hasani.
Hassan,
Amekuja Shirazi. Amekuja Raji.
Raj, Shirez,
Ua wote.
Ni uweje? Ni wauweje?
kill them all.
Watu mbona wanakufa wengine kirahisi?
Kill them all. Kill them all. Kill them all.
Wengine wanakufa kirahisi. Simama juu Rehema, simama juu.
Stand on your feet, Rehema.
Umechoka. Haya, simama, simama.
Stand on your feet, Rehema.
Simama juu, simama. Nani amekuja?
Shirazi, Raji,
Shirazi, Raji,
Miraj,
Hassan.
Hassan.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shirez.
Shiraji, Hasani, Raji. Fire! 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 Fire to die.
Blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Bibi, Shiraji, Hasani, wote, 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 wote na waua wote kwa jina la Yesu.
Bibi, Raj, Asani, all you're dying. All, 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 all I kill you. In the name of Jesus.
Ngifumaku. Yani kabisa na lemungene ishi mshukushu wakwa.
Namba kimai.
Mshukushu wakwa Mungu mangi ngibarike meso ngimleki yako. Ngisi jangruko sapiuku mshukushu ni wakwa. Mwanashu ni wakwa ngile mtongia isale.
That's a grandmother.
Njoo tusaidie kutafsiri.
That's a grandmother.
Ngambesa kabisa mwanashu ni wakwa.
That's a grandmother is trying
Kure mrule nsoka mwanashuku.
Anasemaje?
speaking in her.
Ngile mfishija na matamesha.
Sema huyo mjukuu ni wa kwake. Anasema huyo mjukuu ni wa kwake.
Yani kure mruneira mshukushu akwaku.
Huyo bibi anasema huyo mjukuu ni wa kwake, yeye ni mjukuu wake anamchukua.
Ngimkundi na inji. Rehema ni ngasa yakwa ndi yakashakdo. Wai kure mrengwe sangro kundi.
But she belongs to her.
Kure mrengwe sangro kundi mshukushu ni wakwa nyani atawaweza amali.
And she belongs to her.
Naishi.
Mshukushu ni wakwa kabisa. Na mrujone tarakia ngembara ngeteyo.
Bibi ndio amesalia.
Ngamba kabisa mshukushu ni wakwa. Ngikundi ugomfi.
Ninakuua pale ulipo kwa jina la Yesu.
I kill you wherever you are.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Ufe kuanzia sasa.
Be dead.
Usimwingie tena huyo.
Never to return again.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Rehema njoo, uko huru, njoo.
Rehema, come, you're free.
Angeteja mshukushu kwa ku maisha kwa yo sapiu.
Anatembea kama bibi. Unaona bibi huyo?
Yaani hata wasijika
Unamwona bibi alivyotembea?
You see how the grandmother
Amepinda
ngeteja ku
is walking?
mgongo na pale kashika fimbo.
angeteja kunji
Look.
Umeona bibi?
hata wabikaja
That's a grandmother.
Umemwona bibi?
You see the grandmother?
mwanashu wakwa
Look at the grandmother.
Mnamuona?
ngeteja ku hata wabijika
Mnamuona kwenye screen hapo?
Look at your screen. This is how the grandmother walks.
Ameshika fimbo na mgongo.
And she's holding a staff.
Yaani ndivyo alivyo.
She's holding a staff. And how, while bent, she's trying to walk in an old way.
mshukushu ni wakwa tena ngisija ngimwenda Arafati. Arafati ashekabana.
Mama Glory njoo.
My glory, come.
Bibi, rudi vile vile. Haya, bibi njoo.
Mimi sio bibi.
Bibi njoo. Njoo bibi, haraka.
Baby, come.
This is authority.
You can see, this is grandmother.
Mamlaka. Amen.
Yes.
Kama una uwezi. Sawa? Uwezi. Nijikute uje kujaribu utaweza.
Nei. Nei.
She's gone. That's grandmother is gone.
Uko huru Rehema, simama juu.
Rehema, you're free. Stand on your feet.
Simama juu Rehema, uko huru.
Stand on your feet. You're free.
Simama.
She's trying to stand up now.
Njoo. Njoo hapa Rehema.
Come.
Njoo hapa, tembea.
Rehema, walk forward the prophet.
Mighty name of Jesus. Out!
Toka!
Out!
Toka!
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Tumejua tunaondoka. Tunaondoka lakini tutarudi. Ni mtu wetu. Bibi hajakubali kushindwa. Tunaondoka kwa sasa, tutarudi. Jioni lazima turudi. Na tutarudi na ndugu zake. Lazima tuchukue ndugu zake katika kazi yetu. Tunaondoka kwa sasa. Umetuvamia, umetuchoma, umeua ndugu zetu watano. Tutarudi jioni.
You have killed 5 of them.
Usiku tutarudi. Usiku tutarudi.
You have killed 5 of them. They claim to come back living.
Ninafunga mlango wa kuingilia.
I shut the door.
Hamtauona tena kwa jina la Yesu Kristo.
You'll not see her again in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Mkafe mbele ya safari mara 7.
You should be dead.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Na bibi akafe mara 7 tena.
Even the grandma died.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Rehema, simama juu, uko huru.
Rehema, stand up, you're free.
Simama Rehema, uko huru. Simama juu.
Stand up, you're free.
Njoo, tembea. Tembea njoo.
Walk forward.
Uko huru Rehema, simama juu.
Rehema, you're free. Stand up on your feet.
Simama juu.
Stand on your feet.
Uko huru.
Stand by yourself. You're free. Amen. She can walk now. She's free. Totally free.
Baba, asante kwa ajili ya maji ambayo amekunywa.
Father, thank you for the water she's taken.
Asante kwa neema yako.
Thank you for your grace.
Ninaomba Utatu Mtakatifu wa mbinguni ukapate kumlinda.
I pray for the Trinity to protect her.
Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na malaika watakatifu wakamlinda Rehema.
Father God, Father Son, Father Holy Spirit, through the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo namzingira pande zote. Asante Bwana kwa maana umesikia maombi haya.
Thank you, Lord, because you've heard this prayer.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Sema amen. Now. Chakula kipo kule nje.
Is there food?
Naomba mumtafutie chakula Rehema ale na juisi ya parachichi sukari ya kutosha.
Look for her a food for her to eat and juice.
Rehema, niangalie.
Rehema,
Unaenda kula huko huru, sawa eh? Huko huru, bibi atakuja tena, wote wameshaondoka wote.
you're free.
Alafu tutaongea baadaye.
No one will come back.
Sawa, sema asante Yesu, punga mikono.
Asante Yesu.
Sema tena asante Yesu
So thank you, Jesus,
Asante Yesu kwa
kwa kunifungua.
for delivering
kunifungua.
Sema asante Yesu
me. Thank you,
Asante
kwa
Jesus,
Yesu
kuniponya.
for delivering me.
kwa kuniponya.
Haya.
Amen.
Usikose kutazama kipindi cha Shuhuda. Ni shuhuda moto moto zitakazoinua na kujenga imani yako.
Uvimbe kwenye kizazi. Alikuwa anaombea wenye laana za vitovu. Alimaliza maombi, lakini sasa mimi nibaki na uponyaji. Kuja kuna ni uvimbe, nikakuta sina uvimbe, umeisha.
Kiukweli ninapokuja kanisani, nabii anapokuwa naomba nasikia kama na moto, yani kama na kitu kile kinachomoka.
Mpaka ile pepo sasa ikawa yani kwamba ile pepo ni kama binadamu hivi, ndio kitu kinachonisumbua. Huwa nikilala namuona hivi kabisa hivi.
Nilihangaika sana kwa waganga, sikufichi, nilihangaika sana kwa waganga kila mahali. Kila nikienda kwa mganga wa kienyeji, masharti yake ya kwanza alikuwa ananipa, anataka kunioa.
Pole. Pole pole. Jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu. Mungu ni mwaminifu.
Ndio uganga ambao tunguli na shanga.
Yaani ni manyama yananitokea mdomoni, nimehangaika kwa waganga.
Ni kipindi cha Shuhuda hapa WRM TV.
Kwa jina la Yesu napenda kusema madhabahu ya nabii yana nguvu.
In the name of the Lord, I would like to say the pulpit is she's standing on, it is very powerful.
Shalom.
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 Mi kwa jina naitwa Rehema Kilian Masawe.
She's called Rehema from Moshi.
Natokea Moshi, ni mtoto wa 8 katika familia ya mzee Kilian.
She's the eighth daughter.
Changamoto yangu mimi ilikuwa ni kusumbuliwa na nguvu za giza.
Her challenge was she was demonically possessed.
Tatizo hili lilinisumbua kwa muda wa miaka 3 na miezi 8. Tatizo hili lilianza tu mara baada ya kuingia katika shule ya sekondari Shauri Tanga kwa kuendelea na masomo ya kidato cha 5. Nilipofika mwezi wa 6 nilikaa vizuri shuleni, mwezi wa 7 nilikaa vizuri, lakini mara tu mwezi wa 8 ndipo matatizo yalipoanza. Na huo mwezi wa 8 sio kwamba ndio mara ya kwanza kutumikishwa katika nguvu za giza, hapana. Ila ilikuwa ndio mara ya kwanza watu kugundua kuwa huwa nachukuliwa baada ya kuwa nimepewa kitengo fulani katika zile nguvu za giza. Mara tu nilipokabidhiwa kidani na pete na mkufu kuzimu, ndipo nilipoanza tatizo la kudondoka mara kwa mara, nachukuliwa, nafanya vitu vingi vya ajabu.
Unakumbuka watu ambao walikuwa wamekupa vile vitu kwa sura?
Ndio.
Aha, karibu.
Mmojawapo alikuwa ni bibi yangu ambaye aliisha fariki, na mwingine alikuwa alinikabidhi kioo na ufunguo, alikuwa ni matroni ambaye nilienda pale shuleni, matroni wa shule. Tatizo lilivyokuwa hivyo, nilikuwa nafika shuleni mara ya kwanza ilianza ni usingizi ulikuwa unanisumbua. Naweza nikalala siku 3 4 bila kuamka, bila kugeuka.
Kwa akili ya kawaida watu wakawa wanafikiria na tatizo la kulala, lakini kwenye huo muda ninaokuwa nimelala huwa nakuta niko kwenye matukio mengi, niko kwenye vikao vingi, sehemu nyingi, nchi mbalimbali katika dunia. Nigeria, visiwa vya Mauritius, Uganda, Kenya.
Ulikuwa unaingiaingiaje kule?
Yaani baada ya kukabidhiwa hivyo vitu kama pete na mkufu, nikitaka kwenda sehemu yoyote kufanya chochote, nikisema nataka kwenda Uganda, muda huo huo nakuta nafika, naonana na viongozi wa Uganda, wanagawa majukumu, nafanya kazi.
Viongozi wale wa kichai wa Uganda.
Ndio.
Okay. Aha.
Hivyo walikuwa mara ya kwanza walikuwa wananipa tu kazi, wananiambia tunataka walianza na lita 24 za damu. Wanakuambia kuanzia saa 6 na dakika 22 mchana mpaka saa 7 na dakika 14 unatakiwa upate lita 24 za damu. Walikuwa wanataka damu ya binadamu. Na wanakupa vitu vitatu vya kufanya.
Aha.
Wanaweza kuambia utoe mimba za watu kadhaa, wanaweza kuambia uzamishe meli au ugonganishe mabasi ya mikoani, nchi yoyote utakayojisikia wewe. Ndio.
Kwa hiyo sasa katika kufanya vitu hivi, kugonganisha kuzamisha meli, kugonganisha mabasi, wewe ulishawahi kufanya?
Ndio, vyote hivyo niweze kufanya, lakini kitu ambacho sijawahi kufanya ni kuzamisha meli. Ila mimba nimewahi kutoa, pia nimewahi kula nyingi sana kushinda kawaida.
Kabla ya mimba ulikuwa unafanya fanyaje ili kutupe uzoefu? Ulikuwa unafanya fanyaje ili kugonganisha gari?
Unapewa, yani una kwenye ukisha meza hicho kioo kuna screen unakuwa nayo kwenye mkono.
Nini?
Screen unakuwa nayo, unaambiwa ile ni shabiko inatoka saa fulani, itapita njia fulani.
Unakuwa kama na kioo.
Ndio.
Kile kioo kinakupa picha kuonyesha kwamba hii ni gari inatoka Dar safari na kwenda mahali fulani, inatakiwa ifike sehemu fulani saa fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuwa unaziona pale.
Ndio. Ndio. Alafu katika safari kawaida njiani kuna vituo vya wachawi, ndio sehemu zile ambazo unatakiwa uingie. Kwenye kawaida ukiwa umepanda kwenye gari utaona dereva nilotoka naye ndio yule yule. Lakini ukishafika kwenye ile eneo dereva anatolewa na kuwa naendesha mimi gari na panga naigonganisha wapi na naibamiza wapi. Unakuta tu ajali imetokea. Dereva anakuwa tu yani hata amekaa pembeni au anakuwa tu mbumbumbu kama amelewa fulani hajielewi. Unaendesha watu wako unawaangalia tu, unajua hapo mbele mimi nawamwaga hivi, unawaua wote. Unahakikisha lita 24 zimetokea. Na ikishafika lita 24 kuna mwingine atatoka hata hajachubuka. Yaani hana hata mkwaruzo. Lakini unakuta watu labda 24 wamekufa au watu 16.
Kwa hiyo zile lita ambazo mmeambiwa mzikusanye za damu 24 kwa mfano, zikipatikana tu waliosalia wanaweza wakatoka salama bila mchubuko.
Ndio. Ndio. Bila mchubuko wowote. Na ikizidi unaambiwa hiyo kafara haijakubaliwa, utafute nyingine.
Okay, yani ikipungua unaambiwa utafute nyingine.
Ikizidi sana sana, ikizidi lita 24 unaambiwa utafute nyingine.
Ehe. Ili
Basi tu unakuta nakwambia lita 24, ikisha zidi hata lita 24 na kidogo tu hivi wanakuambia urudie kafara. Ikawa ndo maisha ambayo niliishi nikifanya vitu kama hivyo.
Okay, ulieleza na mimba. Mimba ulikuwa unatoa toaje?
Unakuta tu mtu unaonyeshwa baadhi ya watu wengi tu, unaonyeshwa huyu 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 huyu, ila kuna mwingine watakuonyesha, lakini kwenye kwenda kuitoa ile mimba unakuta ameshawekewa mikono au familia yake kuna watu wanaomba kuhusu ile mimba yake, unakuwa unashindwa kuitoa. Lakini wale watu ambao ni walegevu, hawamjui Mungu, hawajui kusali, wale unakuwa una uwezo wa kutoa muda wowote.
Kwa hiyo ulipokuwa, kwa mfano tuchukulie uzoefu wako, ulipokuwa unaingia, wewe ulikuwa unatoa toaje zile mimba?
Ndio, ndio. Mimba ulikuwa tunaingiza mkono mzima mzima kama unavyouona huu mpaka kwenye tumbo la kizazi, unavuta mtoto anatoka.
Unaingiza mkono alafu unavuta mtoto, unamchomoa.
Ndio. Unavuta, ndio.
Na sio kwamba kalala hivi unaweka mkono unachomoa, hata hapana, unaingiza. Na yule mwenye mimba anakuwa astuki.
Unaingiza mkono mzima mzima. Ashtuki, unakuta tu amelala. Yani kwa muda huu ukimpulizia pumzi unapumua, mimi yani kimwemea analala mpaka namaliza shughuli yangu yote. Ndio, akiamka yeye anakuta tu damu zinamtoka, anaona mimba imeharibika kawaida.
Imetoka.
Lakini mimba nyingi, mimi na uhakika asilimia mimba nyingi zinazotoka, mtu asije, yani asilimia kubwa mimba zinachukuliwa.
Okay, Rehema, kwa hiyo sasa ukichukua yule mtoto
Ndio, ndio.
unampeleka wapi?
Kuna mwingine unaweza ukapeleka akamwambia umle wewe mwenyewe, na kuna mwingine unapeleka wanamla wale waliokutuma. Au ndio nabii.
Umeshawahi kula? Wangapi?
Wengi tu nabii, zaidi ya 20.
Wana ladha gani?
Kwa wakati huo wanakuwa tu watamu kawaida.
Kwa wakati ule wanakuwa watamu kawaida.
Ndio. Ndio. Lakini kwa sasa
I know kwa sasa Bwana amefanya kitu. Mwambie Bwana Yesu asante kwa nafasi hii. Mwambie asante kwa ninachokisikia. Kwa hiyo ukiwachukua wale watoto unawapeleka kwa wachawi wengine, wanawachukua wana wenyewe wanawala, au wanakuambia kula wewe kwanza.
Ndio. Unaweza ukala we mwenyewe au mkagawana. Kama unavyoingia kwenye sherehe, mnaingia kwenye buffet, wanakula mmoja mmoja mpaka mnakula wote, ndio mnavyogawana hivyo. Hakuna wachawi hawali kitu kingine zaidi ya hizo nyama za binadamu, nyoka, chura na mamba. Ndio vitu wanavyokula.
Nyoka, chura, mamba, binadamu.
Chura, mamba, binadamu, mijusi, yani wale wanyama wanaotambaa sana sana. Mpaka sasa nina miaka 18 tu.
18.
Ndio nabii.
Na nguvu hiyo kubwa namna hiyo uliipata pataje?
Hiyo nguvu nilikuwa nafundishwa tu. Mwanzoni bibi kabla hajafariki alikuwa ananipa tu story, ananiambia kuna vitu kama hivi, usipate shida, unaweza ukataka kitu fulani na kikatokea. Yaani akawa ananifundisha fundisha vitu, afu nikawa nasema bibi ananiambia vitu gani? Alivyofariki tu.
Hapo ulikuwa na miaka mingapi hapo alivyoanza kufundisha?
Alivyokuwa ananifundisha nilikuwa na miaka kama 12, 11. Alivyofariki kwenye mazishi yake, yani kabla hajafariki, muda mfupi kabla ya kufariki, nilikuwa naye, akawa ananiambia katika maisha yako yote nyoka akikatiza mbele yako usimzuru. Kitu cha kwanza kunikataza. Yaani muda mfupi kabla ya kufariki aliniambia hata uwe wapi, hata ukizaa watoto mwambie nyoka akikatiza mbele yake asimzuru.
Sasa hivi utamzuru.
Sasa hivi nyoka akipita mimi namzuru.
Okay, sawa Rehema, ni kitu gani ambacho bibi alifanya na wewe ambacho unakumbuka, ambacho unasema hiki ndio kilichokuwa mlango bibi alifanya na mimi?
Kitu ambacho kilikuwa ni mlango wa bibi na kilikuwa makubaliano, agano mimi na bibi. Bibi aliniambia ukitaka tuwe marafiki, kila kitu kiende sawa, nataka damu yako ya hedhi. Mimi kabisa mimi hivi bibi ananyonya damu, namuona ananyonya kama anavyonyonya maziwa mtoto mchanga. Akaniambia hivyo. Ananiambia na wajukuu wengi, na bibi ana wajukuu wengi, lakini ananiambia yako ndio iko sweet, ndio nataka yako.
Katika wajukuu wa bibi wewe ni wangapi?
Ni mtoto wa 8. Nikawa namuangalia, alafu nikawa yani kuna kitu kinanipa kama ujinga fulani kwenye akili, nasema hii ni ndoto. Lakini nilipokuja kushtuka hivi kitandani naona matone paka mlangoni, nikiyafuata hayaishi. Nikafika sehemu nikakuta yani ndio yanaisha hivi matone kabisa ya damu. Lakini mtu mwingine nikamwamsha nikamwambia unaona matone ya damu haya? Akaniambia yepi? Akaniambia wewe una usingizi lala. Mimi nayaona, alikuwa ni classmate wangu, kwa tunaishi wote kwetu. Mimi namwambia ona matone ya damu mengine, yani alikuwa amejenga engo. Kwenye engo ya nyumba ameenda kwenye engo hii, engo hii, engo hii na engo hii. Nikamwambia lakini hakufanikiwa kuona. Na kutoka hiyo siku ikawa ndio mwisho wa mimi kupata damu ya hedhi.
Aha.
Kutoka hiyo siku mpita mwaka mmoja na miezi 8.
Okay, sasa baada ya mateso kama haya kuyapitia, vitu gani vingine ambavyo ulikuwa una experience navyo, unakutana navyo, vinakuwa vinakukera, iwe ni usiku, asubuhi, vitu gani? Yaani kuna nini ambacho ulikuwa unakutana nacho?
Mimi kwa mara ya kwanza nilianza kuogopa moto. Moto kama moto, hata uwashe mshumaa nilikuwa nakimbia. Kikafata kioo, kujiangalia ikawa nukta. Yaani hata kwenye gari nikikaa, nakaa naangalia mbele au nalala, sisubutu kuangalia kwenye kioo. Siku moja nikajitahidi nikajiangalia. Nikijiangalia kwenye kioo naona sura ya bibi kwenye kioo.
Aha.
Nikijishika naona ni sura ya bibi nashika.
Wakati bibi ameshafariki tayari na ameshazikwa.
Ndio. Ndio.
Sasa pamoja na bibi kukutokea, kuna wengine ambao walikuwa wanakuja na kutokea, labda wanakufanyia vitu vya ajabu ajabu, wanaongea na wewe.
Ndio. Ndio, walikuwa wanatokea Waarabu. Wengi walikuwa Waarabu, wakaka na wadada. Na wao walikuwa wananifundisha tu vitu vingi vya ajabu ajabu. Hasa ikawa ikifikia sehemu, yani nilivyoanza yani nikisikia watu wanaongea ongea au nikikaa na mtu akiongea ongea habari za Mungu, baadaye lazima nipate adhabu. Bibi alikuwa analeta wanaume 7 wa Kiarabu wananibaka, 7 au 8, 9. Na sio watu wa kawaida, ni majini wenye nguvu.
Na ulikuwa ukitoka unajisikiaje baada ya kutoka kwenye kubakwa? Mwili unakuwaje?
Nakuwa nimechoka hata kutembea nashindwa. Shahidi hapa ni kakaangu, naweza nikaamka asubuhi sitembei. Sitembei kabisa siku 2 3, sitembei, natembea kwa kuchechemea. Ukisikiliza mambo ya Mungu Mungu au ukikaa hata na mtu anaongea habari za Mungu, ukienda kanisani, hiyo hali lazima itokee.
Nini bibi alikuambia wakati mnaingia hilo agano, kwa sababu ilikuwa ni agano la kunyonywa hedhi?
Ndio.
Nini bibi alikwambia? Alikwambia nini usifanye na ukifanya tokea nini?
Bibi alikuwa ananiambia maisha yangu yote nisiwahi kukutana kimwili na mwanaume wa kawaida, labda majini tu.
Okay.
Kitu kingine alikuwa ananiambia nisiwahi kumhadisia mtu yoyote mambo yanayojiri.
Aha.
Na kitu kingine alikuwa ananiambia kujiangalia kwenye kioo na harufu ya mafuta ya aina yoyote nisiwe na nusa, na majani ya chai.
Majani ya chai.
Ndio. Kama ikitokea nikisikia harufu ya majani, nilikuwa nadondoka afu najikuta niko sehemu nyingine.
Okay.
Ndio, unakuta huku nimemwacha mtu mwingine, niko sehemu nyingine. Hiyo hali ilivyokuwa inaendelea, mama alikuwa anakuja ananichukua shuleni, ananipeleka kwa wachungaji, wananiombea. Lakini mchungaji akiniombea, kwanza nikifika nikimwangalia hivi, najua mchungaji huyu sio level yangu. Naona tu atapiga kelele na mimi, lakini sio level yangu. Wachungaji wengi pia manabii. Na mwanga, yani kwanza nilikuwa na roho nikiambiwa unaenda kuombewa sehemu fulani, nakuwa tayari nimeshapata picha huyo mtu anayeniombea, nisha test nguvu ya huyo mtu ananiombea, ndo naenda.
Umeenda kwa wachungaji, umeenda na kwa manabii wengi.
Ndio.
Na ulipokuwa unaenda huko ikawaje? Ilikuwa inatokea nini?
Wachungaji waliokuwa wananiombea wanafika sehemu wananiangalia, wanasema vitu ambavyo ni tofauti na nilivyo. Wengine wananiambia sijui huyu sijui anavuta bangi, wengine akaniambia huyu sijui ametoa mimba nyingi. Wanaambia vitu ambavyo nikimwangalia hivi mimi nafurahi, tunajua havipo.
Havipo kabisa kwako. Na ulipokuwa wanakuombea sasa, wewe ulikuwa unapambana nao vipi?
Mimi sana sana kupambana nilikuwa sipambani nao. Ila nilikuwa naweka msisitizo, akitoki kitu, akipungui kitu, atapiga kelele, ataniacha. Ndio kitu nilikuwa nasimamia.
Anapiga kelele anakuacha.
Ataniacha.
Kwa hiyo ulipokuwa unaingia kwenye makanisa hayo ya manabii na wachungaji, ulipokuwa unaangalia mbele ulikuwa unaona nini?
Unaona, yani kiangalia mbele madhabahuni hivi, naenda naangalia, na pia unakuta kama ule mtu anatumia nguvu za giza, akiniangalia hivi nikimwangalia na hawezi kuniombea. Au nahakikisha nafika kwenye madhabahu nasimama. Najua kwenye madhabahu yake kwenye kona fulani kuna nyoka, kwenye sehemu fulani kuna kitu fulani, nikishuka namuita tu pembeni namwambia acha ujinga na mimi.
Kwa hiyo ziko madhabahu ambazo zinatumia nguvu za giza.
Ndio, zipo nyingi.
Okay. Good. Ulipofika hapo uliona nini? Kwa ukweli
Mara ya kwanza nilivyoambiwa unaenda Dar kuombewa, nilisikilizia, afu kitu kaniambia huko usiende. Kitu kawa tu kinaniambia usiende. Nikataka kujua huyo mtu aliyekuwa ananiombea ni nani, nikawa naambiwa kuna nabii fulani ulishaenda kwenda kwake mwaka 2014. Nikaambiwa ndio huyo anaenda kukuombea. Nikitaka kumtafuta nabii kwenye channel nimjue yukoje, haishiki.
ulikuwa na channel.
Ndio.
Unamtafuta kwenye channel.
Ndio.
Ukimwangalia kwenye channel haishiki.
Channel haishiki.
Inaleta chenga chenga.
Yaani hauwezi ukapata yukoje, picha haiji, nguvu haiji, yani hapatikani.
Mimi nataka kujua ulipofika hapa kwa mara ya kwanza uliona nini?
Nilifika tu, nilikwanza siku ya kuja kanisani nilikuwa nimeondoka, nimepelekwa Mauritius. Huko akawa amebaki msichana anaitwa Aisha, ni jini. Akawa amesumbua sana hiyo siku, lakini ikawa ni nguvu tu ya Mungu, akafunga kamba akaweka kwenye gari wakaleta kanisani. Kwa hiyo nikawa mimi niko Mauritius naangalia huko kinachoendelea.
Wewe ulipelekwa Mauritius, akabaki Aisha.
Ndio. Ndio.
Aisha ndo akafungwa kwamba akaletwa hapa.
Akaletwa hapa. Nilikuwa nimesahau pointi. Unatunyang'anya huyu mtu wetu ukiwa
Watch your screen.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Aisha.
Aisha.
She's called Aisha.
Kwa nini unasema unatunyang'anya mtu wetu wewe kama mko wangapi ndani?
Sisi tuko saba tu tunatuhangaikia.
There are 7.
Wa kwanza jina lako nani?
Mimi Aisha,
Who is that?
Wa pili?
First one,
Sada,
Wa tatu?
Sada,
Najma,
Wa nne?
Najma,
Nasra.
Wa tano?
Nasra,
Wanakutosha.
Wa sita?
Madam
Sisemi tena.
Bibi yuko wapi hapo?
Bibi yuko katulia mwenye kantuma.
Babu,
Babu huyo huko hata tuko naye hataki mambo yetu.
unajua uko wapi hapa?
Hapa bibi.
Do you know where you are?
Hapa.
Mko wapi?
Hapa nasikia naungua ungua sipaelewi elewi.
She's feeling fire.
Aisha alivyoletwa hapa akakaa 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 muda wakaomba, walivyokuwa wanaomba amefika pale, mimi nikajikuta niko hapa mbele ya kanisa.
Ukajikuta huko hapa.
Ndio.
Ukatoka Mauritius ukaletwa hapa kwa nguvu ya maombi.
Nikaletwa hapa ili yani huko Mauritius nilipokuwa, ndio nilikuwa nasikia naitwa.
Ukarudishwa.
Yaani naitwa kwa sauti mpaka huko wanashindwa kukaa, wanasikia naitwa, wanasema ah, we nenda, sauti inakera. Ndio nikawa niko hapa.
You can stand up.
Ukiangalia skrini yako vizuri anavyoamka, utajua kwamba huwa anakuwa wapi.
Rehema, simama.
When you look at your screen, the moment she comes up, you can understand where she has been.
Simama juu Rehema. Nipe mkono wako Rehema. I'm helping you now. Okay? Okay. Open your eyes.
Nimekushika.
Open your eyes.
Fungua macho yako.
How old are you?
Una miaka mingapi?
How old are you? Itakuwa ni siku ile njoo. Njoo. Mwambie njoo. Hebu niambie sasa ni nini ambayo ulikiona huku mbele?
Nikawa nimeletwa, nimesimamishwa hapa, watu wanaomba. Sasa kitu kikawa kinaniambia usiogope, hakikisha unakanyaga kwenye hii madhabahu. Nikawa nimesimama hapo, lakini kuna kitu kinanisukuma nenda huku mbele kwenye madhabahu. Nikawa najitahidi, lakini wale watu wakawa wananizuia hapa hivi. Lakini uko umenikanyaga afu uko unaniangalia. Mimi yani ile hali tu ya kuniangalia tayari hofu ikaanza kuingia. Nikaanza kuogopa. Lakini unaniambia huyu ni wa kawaida, pambana naye. Mimi nikawa nalalamika sio kawaida hii. Nikawa umenikanyaga hapo. Lakini nilipata mwanya nikaja huku mbele. Nilipofika tu huku mbele, huku nigusa, lakini nilidondoka huku huku. Yaani hata dakika haijakaa nikadondoka huku mbele.
Nakumbuka siku ya kwanza ulikuja ulipokanyaga tu hapa ukadondoka moja kwa moja.
Ndio. Na hiyo siku huku niwekea mkono nikaenda nikakaa. Nilipokaa usiku kwenye kikao, wakawa wanasema huyo mtu sio wa kawaida, inahitajika nguvu.
Kwenye kikao wakawa wanasema huyo mtu sio wa
Wa kawaida. Ndio, ilikuwa ni oversize kabisa, ilinizidi nguvu. Yaani ni kitu namaanisha. Yaani kama nguvu ya giza nilikuwa nayo ya kutosha. Mtu kama hajaitwa na Mungu alikuwa ni babaishi. Lakini nilipofika kwa nabii, mzigo ulikuwa mzito tangu nimeanza kufanya hizo kazi. Nilishindwa. Nikawa nalalamika niongezewe nguvu. Ubaya mmoja nilipofika hapa ukiita nguvu, nguvu haiji. Ubaya ulikuwa huo. Nikifika hapo ukiomba msaada, nguvu haiji.
yote ya Kiarabu. Haya.
She touches. They're crying, they're going down.
Anaitwa Aisha na Sada. Zurufa huyo anaitwa. Sulfani.
That is it.
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto! Kwa jina la Yesu.
Fire!
Okay, Jumapili ulilalaje siku hiyo?
Nilipotoka kwenye maombi Jumapili nililala vizuri, sikuwa na shida. Nililala tu vizuri.
Ulilala vizuri, haukuwa na shida yoyote?
Ndio. Ndio.
Sawa. Na baada ya hapo sasa nini kimetokea kwako? Bibi alikuambia kwamba hautakuja kupata hedhi.
Ndio.
Na nini kimetokea?
Hiyo Jumapili nililala vizuri, Jumatatu nikawa vizuri, kaa tu, yani kuna nimekaa tu nasema sasa ningoje wakati wangu wa uponyaji ufike, kwa sababu nilitoka hapa nikiwa naamini asilimia zote nimefunguliwa.
Sawa.
Usiku wa Jumatatu nikawa tu niko vizuri, Jumatatu kuamkia Jumanne.
Jumatatu kuamkia Jumanne hiyo.
Nikiwa nimelala nikawa naota nabii ananivuta na bibi ananivuta. Bibi analalamika, anamwambia nabii, kwa nini unamchukua mjukuu wangu? Nabii akamwambia Rehema sio wako. Nabii akavuta, bibi anavuta. Nabii akamwambia namwamini Mungu wangu, mwachie Rehema kwa jina la Yesu awe huru. Nikadondokea upande wa nabii na bibi akaondoka. Pale pale nilipodondokea upande wa nabii nikashtuka, nikakuta tumbo linaniuma na hapo hapo damu ilianza kutoka.
Sema yeah!
Jesus.
Sema yeah!
Jesus.
Sema ni ushindi mkubwa.
It's a great victory.
Wakati unapita kwa wachungaji na kwa manabii wamesha kuombea damu ikatoka.
Hawajawahi kuniambia. Nabii mmoja ndo aliniambia hata kama sio kwangu utafunguliwa, sehemu yoyote ukienda ukipata baraka ya kukutana na mtu akikuwekea mikono, hiyo damu ikitoka ndio mwisho wa msiba wako. Kwa sababu
Unaona pale ulikuwa unafanya hivi. Kwa nini ulikuwa unafanya vile? Unaweza kukumbuka ilikuwa ni nini?
hapana, ile hizo ni alama za kuita nguvu au za kuondoka.
Ah, ni alama za kuita nguvu kuondoka.
Ndio.
Ndio maana ulikuwa unaweka wakati mwingine hivi, ukifanya hivi, pu, unaanguka.
Ndio.
Ah.
Ni alama ya kusarenda kwenye vita.
Okay, kwa hiyo Jumanne ile unaamka damu zikawa zina
Yaani nilivyoota tu nimedondokea upande wa nabii, nikawa nimekaa katikati ya miguu yake hivi, bidii aliondoka. Pale pale nikashtuka, nilisimama chapu kidogo nidondoke kitandani. Yaani tu nanyanyua mguu hivi nakuta inatoka.
Bridge inatoka.
Ndio, sikuamini, niliangalia tu nikaanza kulia. Ni kitu sijapata mwaka mmoja na miezi 8. Ungeisha ungekuwa wa 9.
Umekuwa mchoyo sana kumpa Yesu makofi.
You are too mean to give big hand clap to Jesus.
Ukimuota nabii amekutokea nyumbani kwako, anaongea na wewe, usichukulie kirahisi.
When you dream the prophet and he's talking to you, you're blessed.
Ujue ni divine connection.
That's a divine that God has visited you.
Mungu amekujilia. Ukitoka hapo, zungumza na Mungu vizuri, mwambie Mungu, najua umenitembelea na hali yangu lazima ibadilike.
After that, tell God, thank you. And even my situation has to change.
Kiafya, kiuchumi, kimahusiano, lazima.
Health-wise, economically, it must change.
Najua kwamba kwa neema ya Mungu Bwana amekuwa akitumia sana sura yangu katika ndoto, kwa stika.
I know by the grace,
Si mnakumbuka stika bibi alikuwa anapika mchele alafu mchele hauivi? Mnakumbuka eh? Mnakumbuka kwa jinsi stika ilivyokuwa imetoka, mtu mrefu afu ameshika upanga alafu akawa na wakata wa chai usiku. Walivyoamka asubuhi walikuta nini nyumbani? Walikuta nini nyumbani? Kama Mungu amekuita,
if God has called you,
lazima atafanya kazi na wewe.
He will deal with you.
Na kazi ya Mungu sio kujipeleka peleka, hapana. Ni Mungu amefanya nini? Amekuita. Akikuita anakuwezesha kila kitu kufanya kwa ufanisi.
When He calls you, He equips you with everything.
Ametoka kwenye maombi Jumapili, Jumatatu usiku amepumzika, bibi akaja.
She was there on prayer. She was there in prayer.
Alivyokuja bibi anataka hajamgusa nabii katokea. Alipotokea nabii mapambano yakaanza. Nabii anamwambia bibi, mwachie. Mwachie, usimtese, mwachie. Nikamnyang'anya, nikamvuta. Alipoangukia kwangu bibi kayayuka kaondoka. Anastuka, hedhi zinamwagika.
She was delivered during the dream time.
Huyu ni Mungu wa Nabii Suguye.
This is God, the God of Prophet Suguye.
Nasema huyu ni Mungu wa Nabii Suguye.
The God of Prophet Suguye.
Na Mungu wa Nabii Suguye hata kuacha leo.
And the God of Prophet Suguye will not leave you alone today.
Okay, umekuwa na wakati mzuri sana kwenye ibada.
We'll have a wonderful time in the service.
Tunataka tumalizie. Najua una vingi vya kuzungumza. Unayo furaha?
Are you happy?
Weka mic, eh?
Ndiyo, ninayo furaha.
Nini unamwahidi Mungu?
What are you, what?
Namwahidi Mungu kwa maisha yangu yote nitajitoa nitakavyoweza kwa level yangu yote kuhakikisha watu wanapata Injili, watu wanaamini kupitia Mungu.
Kaka upo? Punga mkono kaka. Kaka yake. Simama, punga mkono.
Brother? The brother, where you are?
Ni baba yangu, sio kaka tu, ni baba.
Eh? Ni baba, sio kaka tena.
Ndio, auntie, ndio, ndio.
Ni baba. Kwa nini baba?
Ni baba yangu. Kwa haya mateso nilipitia, wote nyumbani waliniogopa, hata mama alikuwa ananiambia nisimguse.
Eh.
Wote walinikimbia, lakini kakaangu aliniambia, mdogo wangu, sitatafuta kazi sehemu yoyote, amemaliza. Akaniambia sitatafuta kazi, sitahangaika na kazi mpaka nihakikishe umerecover. Na leo namshuhudia kakaangu Isaac, nimepona, nimefunguliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay, kwa hiyo hapo tunapozungumza hapo tayari chemchemi inaendelea.
Nafurahia, yani inatoka, siwafichi, naifeel inatoka.
She can feel the MPs.
Unaifeel inatoka.
Only you can do what no man can do. Only you can say what no man can say. Only you can change any situation at all. Only you are able. Daddy, so you are capable, Jehovah.
Deliverance. Prophecy.
Kwenye uhalisia hakuna pesa inayotulia kwenye mkono wako. Naongea maisha yako halisi unayoyapitia sasa. Kuna wakati usiku ukilala, kuna mwanaume anakuja anafanya mapenzi na wewe katika ndoto.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umesha kuniambia njozi zako mimi?
Sijawahi wala sijawahi kukutana na wewe.
Okay. Na mpaka sasa hivi watoto ambao umezaa nao wengi ulionao kuolewa ni shida.
Sawa. Ndiye hawajaolewa baba.
You are watching Deliverance and Prophetic Channel, WRM TV, transforming lives.